Unataka nishiriki kilimo wakati sitohusika kwenye mavuno?
Unazunguka sana matron. Mi bado sijakuelewa. Nifafanulie vizuri yani.
Hakuna kipimo la fundi ajuaye nini siri yake, maana unampenda ko bize na yeye amridhishe wa kwake. Mara furaha mara kara, hujui rangi yake. Mapenzi yanaumiza lakini yana utamu wake. Wapo wanaotamani wapate hata tone ya furaha, wengine wako bize kupambania hizi miketa. Super, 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 super. Wapo wenye siri nzito kwenye mioyo hakuna amani. Super, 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 super. Kumzania NDSA fitna na vingi ndani.
Jambi, inaweza ikawa nafasi ya dhahabu kwako.
Ni tofauti sana. Namfahamu.
Yeye ni kipande cha nyama, ngozi na mifupa ya mwanaume. Hawezi kukushinda. Nenda Jambi.
Punguza mawazo. Nyakati ngumu kama hizi za kukumbuka masomo ya ufahamu.
Nahitaji kubaki mwenyewe.
Nisikilize, jiongeze. Wewe ni mtu mzima, naweza kuuziba mdomo nikiwa tu nyumba yako ndogo.
Kwamba na unataka kuchochea moto wa hasira kwenye moyo wa Ana.
Mimi hiyo vita ndo nahitaji, na niko tayari hata sasa kufa kwa ajili yako.
Kuna visasi kulipiza, chuki kupitiliza, kwenye nyuso zao wanatabasamu, ndani uchungu na vilio. Maisha yao utadhani matamu, yana visa na matukio.
Super, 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 super. Wapo wenye siri nzito.
Kumchukia mtu anayekupenda ni dhambi isiyosameheka, Ana. Mimi wala sina chuki dhidi yako.
Mahubiri yako ni mazuri sana, lakini sijavutiwa nayo. Siwezi kuungama dhambi zangu mbele yako.
Haijalishi umeniumiza kiasi gani, lakini bado nakupenda. Niko tayari kukutakasa kwa maji ya upendo.
Inaonyesha hujanielewa Jambi. Mimi ni Mkatoliki, alafu wewe ni Mlokole. Imani zetu ni tofauti kabisa. Hatuwezi kurudi nyuma.
Tafadhali, tafadhali sana Ana.
Wewe bado hujaacha tu.
Guys, tuanze na hili busu la Matron alilomchapa KP na baadaye tukamwona KP akijipukutisha midomo kuashiria ya kuwa hajalipokea au hajakubaliana nalo kabisa. Hivyo unadhani hajalipenda kweli au ni vile tu kaogopa kuendelea kuchochea moto kwa maana alishakwazana na mpenzi wake hapo awali? Hebu tuambie kwenye comment section hapo chini. Eti hii imekaaje kwa ambao mna experience na hili swala? Ni kwamba hampendi au ni vile anamwogopa mpenzi wake? Kwa maana ili kila jambo liishe na hawezi kuendelea na project inabidi akubali kulala na Matron. Je, atakubali? Na tunaona anafika huku upande wa pili anakutana na mpenzi wake akiwa na Bairam na amegundua ya kwamba hawa watu bado wana ukaribu. Hapa tuna maswali kadhaa ya kujiuliza. Je, atamwacha Ana na kwenda kwa Matron au atadeti na wote watatu? Matron, Ana na Chopeko, yaani Tina. Anyway, ni matumaini yangu ya kuwa umeshaitizama Superstar episode ya pili. Kama bado nenda ukaitizame na kisha tuendelee na uchambuzi wetu tukifocus episode ya tatu. Uko nami mchambuzi wako Drona Presenter, wengi wakipenda kuniita Presenter D. Make sure na subscribe na kuturn on notification ili kupata updates mbalimbali kwa wasaa husika. Leo tuna concepts nyingi sana na za muhimu za kuangazia. Hivyo kaa kwa kutulia, tuzichambue kwa pamoja mwanzo mpaka mwisho. Tuanzie hapa. Kama umeangalia trailer au promo iliyotoka juzi, tumepata kuona ya kuwa kuna mengi na mazuri yanakuja, kwa maana imetugusia ishu ya mke wa bosi kwenda kituoni na kuripoti kesi ya mauaji, lakini polisi ni design kama kuna kitu ameshapewa kama mlungula, kwa maana anakwepesha vitu na kumfanya madam mambo yake kumuia magumu. Hii inatupa picha ya kwamba huenda huyu polisi kuna mpanga alishaupanga na mme wa huyu mama, ili akifika amkandamize madam ashindwe kujitetea na mtegemee mme wake, kwa maana anajua ataomba talaka na kwenda kwa Jordan endapo atashinda hii kesi. Kwa hivyo kuna mambo mawili hapa, either kuna mchongo wamechongwa hawa mapolisi na huyu madam kitamramba, na kama sio hivyo huyo madam anaweza kutumia mwili wake kumlaghai polisi kwa kumpea mwili wake ili kesi ikae sawa. Sasa hapo ndo patamu hapo. Basi tukirudi kwa huyu bosi, anataka kuwa na shareholder au kuimiliki project ili aweze kutimiza jambo lake alilopanga na Bairam. Sasa imagine akakubaliwa na akaingia, kisha mambo yakawa magumu na project ikashindwa kuendelea. Maana yake kutakuwa na vita nzito humu ndani ya mjengo, na hapo ndipo siri zitaanza kuchachuka. Tukija kwenye concept nyingine, Kevin anajaribu kumpanga bidada Junior ili wakafanye vizuri kwenye project na aweze kufocus zaidi kwenye malengo yake. Vile vile kuna hii combination ya Bairam na Jordan ili kuweza kumpata Junior, na Bairam kamwahidi Jordan ya kwamba hilo swala la kumpata Junior amwachie yeye. Tukija kwenye concept nyingine, jamaa anayelala na Kevin chumba kimoja amefungua hisia zake za kimapenzi kwa bidada Chopeko, lakini cha ajabu dada yule amecheka sana. Sasa hatujajua mazungumzo atakayofuatia itakuwaje, kwa maana bidada huyu kacheka sana na iko kicheko binafsi nimekitafsiri kama kicheko cha dharau. Na kama tulivyoona Chopeko ameshaanza ile game yake ya kumwachanisha KP na Hana ili Hana arudi kwa Bairam, na kiukweli Chopeko anampenda sana KP. Na pia kwa upande mwingine rafiki yake na Kevin ambaye wanalala room moja pia anampenda Chopeko. Je, atampata ama itakuwaje? Then ukimtizama vizuri KP baada ya kumfuma mpenzi wake na Bairam hapo ndani ni kama yuko njia panda. Kule Matron kampiga bonge la busu matata, na pia Chopeko kampa hagi na busu pia matata. Hivyo ana mabusu mawili ambayo akiyaunganisha kuna raha anahisi, yaani kama yuko peponi vile. Sasa anawaza aende wapi? Binafsi nimewaza ya kuwa KP anaweza kumsaliti Ana na kuanzisha mahusiano na Matron au Chopeko. Binafsi sifahamu, na ndio maana pale mwanzo niliuliza nini maana ya KP kupukutisha lile busu la Matron. Nilitamani kufahamu mazungumzo ambayo yataendelea, but let's focus on the next episode tuone itakuwaje. Concept nyingine ni juu ya hawa Penina na Pipi. Kuna ugomvi, kila mmoja akiwa anamng'ang'ania Kevin, na pia Penina ameahidiwa na Mr. Jambo kuwa soon baada ya kuclear shughuli zake kuna jambo anahitaji kuzungumza naye. Sasa sijajua anataka kuzungumza naye nini. Je, wewe mtazamaji na msikilizaji wa Drona TV, ushawahi kugombana kwa sababu ya mapenzi au kumgombania mtu? Binafsi sijawahi. Wewe je? Kwa kifupi tulivyogusia hizi concept kadhaa na kwa jinsi series zilivyoweza kuchachuka, una maoni gani na unatamani kitu gani ukione kinatokea? Binafsi nimechambua kwa nafasi yangu, lakini pia wewe bado unayo nafasi kubwa ya kutuambia maoni yako hapo kwenye comment section, nami niko hapa kuzisoma na kujibu moja moja. Karibu tuchambue kwa pamoja. Wako Drona Presenter. Usisahau kulike video hii na kusubscribe, bila kusahau kuturn on notification ili upate info kwa wakati mwafaka. Asanteni.